Siku moja baada ya kukubali mwito wa kinara wa Azimio Raila Odinga wa kuzingatia pande zote mbili za kisiasa katika mchakato wa kuunda tume mpya ya uchaguzi IEBC, Rais William Ruto hii leo alifanya kikao na vinara wa Kenya Kwanza kutoka bunge wakiongozwa na Kimani Ichungwah wa bunge la kitaifa na Aaron Cheruiyot wa seneti. Rais akiagiza wabunge na maseneta wa muungano wake kuzingatia masuala yaliyopendekezwa na kinara wa Azimio kuhusu IEBC. Ruto akisema hatua hiyo inaipa serikali muda wa kufanya maendeleo, masuala hayo yakishughulikiwa na bunge.
My suggestion is that this matter can be handled in Parliament by a bipartisan parliamentary process so that we can agree on what it is they have an issue with, and we can adjust as is agreed and as necessary.
Wito wa Ruto ukikumbatiwa na wandani wake.
Like we had initially indicated, were issues that are within the domain of members of parliament. And rightfully, like was said yesterday by the president, this matter now rests with the members of parliament to agree on the issues that Azimio had raised.
Upande wa upinzani pia ukitarajiwa kufanya kikao sawia na hicho.
This committee must be composed with immediate effect, with strict deadlines for resolving the crisis facing the country.
Wadadisi wa kisheria wanahoji kuwa jopo la wabunge litalazimika kurekebisha sheria ya kusaka makamishna na mwenyekiti mpya wa IEBC, ikizingatiwa jopo la uteuzi wa IEBC tayari limeanza mchakato wa kuunda tume hiyo upya.
Most likely it would be inappropriate to stop the ongoing process, but the sorry, to reverse the ongoing process. But the process can be stopped so that those who will come in, assuming there is a new consensus, can join the process of recruitment before they start the shortlisting. And they could always even extend the time for advertisement for other people to apply if this will be deemed a confidence-building measure.
Hata hivyo, wataalamu wa sheria wanasema wanachama wa jopo la uteuzi wa IEBC lazima wawe wawakilishi wa washikadau mbalimbali, wala sio wawakilishi wanasiasa kama ilivyoamuliwa na mahakama.
The court has already said the selection panel cannot just have representatives of two political parties or coalitions. It has to be broad-based. So there is a bipartisan process of discussing how to come up with a broad-based amendment process. And then there is a selection panel for which it is inappropriate to use the word bipartisan. It cannot be bipartisan. It should be representative of stakeholders who are interested in the election process.
Giverson Maina, K24, Nairobi.